Kwa mujibu wa sheria imeainisha sababu mbalimbali kwenye kifungu cha 107 kinaeleza sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokea mahakama ikakubaliana nazo kwamba kweli wewe unastahili na ndoa yako ivunjwe. Mojawapo ni ukatili ambao anakuwa nao labda mwenza mojawapo kati ya labda mume au mke. Anaweza kuwa na ukatili mkubwa sana, inaweza ukatili wa kumpiga au ukatili wa kihisia ambao ule ukatili ni mgumu kwa kuweza kuvumilika. Kwa hiyo ikifika hatua hiyo, mahakama ikijaribu kufikiria kwamba ili sababu ni ya msingi, basi itakubaliana na sababu yako hiyo. Lakini kuna wakati mwingine mtu mmoja anashindwa kutekeleza majukumu ya kifamilia au ya kindoa. Aidha ameshindwa kuhudumia ndoa kwa makusudi mazima, lakini ana uwezo wa kufanya vile, lakini hataki kuihudumia ndoa na anaweza pia mmojawapo akaomba kuvunja ndoa ile. Lakini sababu zipo nyingi. Sababu pia ya kutelekezwa, mtu anaweza katelekezwa kwa muda labda miaka mingi, hamuoni mume wake au hamuoni mke wake. Katika mazingira yale mahakama haina jinsi, inaweza ikasababisha, inaweza ikakubali kuvunja ndoa ya hawa watu wawili. Lakini pia kuna sababu ziko nyingi, lakini pia inaweza ikatokea huyu mtu labda katika wakati wameoana walikuwa na uwezo wa kuwa na mahusiano ya tendo la ndoa vizuri, lakini baadaye mmoja wapo akawa hawezi pia, na kutokuweza pia ni sababu mojawapo ya kuweza kuvunja ndoa. Kwa hiyo ni sababu tu, ni baadhi ya sababu ambazo zinaweza kupelekea kuvunja ndoa. Na mahakama inapokuwa imeridhika kwamba kuna sababu za msingi, hatua inayofuata yeye ni kuvunja ndoa ile. Inavunja ndoa, na baada ya kuvunja ndoa mahakama itaruhusu sasa kutoa hati ya talaka kwa wale ambao wameachana.